Kaoge maji barabara njia ya panda unaweza, lakini maji kama maji tu unywe unashindwa.
Anakunywa kidogo kidogo mpaka lita inaisha. Hamna, unakunywa uji. Ndio inavyoelekezwa.
Hakuna kitu kinachowafurahisha Watanzania kama dawa inayotishia tishia maisha, inayokuogopesha ogopesha, basi watu wanaweza kunywa maji. Lakini kitu kama hiki laini laini hiki, kunywa maji lita moja anasema mimi siwezi.
Ndio umemaliza mchezo.
Ah, sio unamaliza, kunategemea na mtu na mtu. Mwingine ugonjwa wake wa muda mrefu, mwingine ugonjwa wake mdogo mdogo tu unaishi hapo.
Punguza hamna, 60 60 net.
Nimeshapunguza ndio maana nibaki hapa.
Anasemaje kwa mfano? Jenga nusu nusu muko baharini.
Ah, nusu nachukua.
Unachukua
Ila ndo nakupa viwili sasa, kama
Nusu nachukua.
atoto wale mtu anaenda kuiona kula kwako.
hujamaliza.
Kapanga habari. Nzuri kaka. Ndio.
Mwisho wa mwezi hadi mwisho wa mwezi.
Ndio.
Ndio.
Tumadadania.
Cha maksudi yaelekea nini?
Nambisi.
Umesema noti yangu masilani
Unaitwa nani? Ndio unaitwa Omujuluga.
Mm.
inaelekea nini?
Juluga.
Unaupata nani huko kwa Ulanga au Ifakara huko Kilombero?
Kigoma.
Kigoma eh? Kwa hiyo ni mtu wa Aha, wewe ni mtu wa Kigoma, mtu wa Malinyi.
Tumepanga wenyewe. Mimi wa Malinyi, Kigoma Msigwa, huyu mwenzangu, mkurugenzi wangu.
Chamwacho watu wawenga. Eh.
Kaka yetu.
Mimi wa Malinyi, huyu Msigwa mtu wa Kigoma.
Kaka yetu.
Naona sasa hawa watu hawachokesheshi. Huyu mtu
Siku wa Kigoma wa Iringa.
unasikia?
Kigoma. Ila yenyewe inaonyesha kama Malinyi.
Sikiliza taarifa hiyo. Dada.
Ya, mzee wangu, pengine ukanitajia jina lako, pahala unapotoka.
Mimi jina langu naitwa Lucas Anthony Sengerema.
Ungejitahidi kuongeza sauti kidogo.
Jina langu naitwa Lucas Anthony Sengerema.
Anthony Sengerea. Unatokea kitongoji gani?
Mimi natoka kitongoji cha Bwawani, Kiberege.
Bwawani. Hapa Kiberege. Ah. Ya, tatizo lako nini hasa mzee wangu?
Mimi tatizo kubwa nilikuwa na matatizo kwamba naumwa na tatizo la figo.
Mm.
Alafu matatizo ya viungo.
Mm.
Alafu na tatizo lingine ni kwamba nikifanya kazi sana, alafu huwa najisikia yani mwili tu umechoka kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Najisikia mara nyingi sana sijisikii kama nina nguvu ya kutosha, na isitoshe mara nyingine wakati mwingine najisikia kama BP, yani moyo unaenda haraka haraka sana.
Mm. Mm.
Sasa ni baada ya kusikia taarifa za tiba hizo, tuseme tu kwamba kabla ya yote nilikuwa natumia sana dawa za kutoka hospitali.
Mm.
Najaribu kutibiwa hizi dawa, lakini naona sipati mafanikio.
Sawa sawa.
Mwisho ndio nikaanza kupata taarifa za tiba hizo
Hiyo 49.
za 489.
Mm.
Lakini kabla ya hayo yote vile vile nilitumia sana mitishamba, dawa zingine
Dawa za mitishamba.
kwa madokta kama yeye ambao Ifakara pale pale.
Mm.
Huyu dokta si anaitwa, si vizuri kumtaja, lakini
Sawa sawa. Lakini ulivyotumia dawa zao mafanikio yake ulionaje?
kwa kweli mafanikio sikuyaona mazuri.
Mm.
Yaani lazima niwe mkweli kabisa kwamba sikuyaona mazuri.
Sawa sawa.
Bado nilikuwa katika hali ya matatizo.
Mm.
Sasa nilipopata taarifa tu kwamba kuna dawa za 489 za Dr.
Mm.
Mpapai, ikabidi nifunge safari kwenda Ifakara kuonana na huyu dokta.
Mm. Ah, kutoka huku Kiberege.
Kutoka Kiberege.
Sawa sawa.
Nikaondoka nikafika mpaka pale. Baada ya kufika hospitali yake pale nikaonana naye, nikamwelezea tatizo langu hili.
Mm.
Nikamwelezea, basi akaniambia kwamba, akanihakikishia kwamba bwana, usiwe na hofu, kwa hiyo hilo tatizo litakuwa limeisha.
Mm. Sawa sawa.
Umefika mahali sasa hivi Mungu atakusaidia.
Sawa sawa.
Nikasema basi vizuri, na mimi nikafarijika kuona kwamba nimepewa matumaini ya kuweza kupona.
Mm. Sawa sawa.
Nikaanza tiba, nikatumia ile tiba,
Ulichukua dozi ngapi?
nikachukua chupa 4
Ulichukua chupa 4.
na
Mm.
unga mifuko 4.
Mm.
Sasa baada niliporudi nyumbani kuanza kuitumia ile dawa kutokana na ile hali ya nani, utaratibu ambao Ndio
Eh. Mm.
kwamba asubuhi anatakiwa unywe maji sana lita 1, alafu pamoja na kwamba lita 1 unapokunywa asubuhi uendelee kunywa maji zaidi, labda kama kwenye chupa 5 lita 5, lita kama 5 kwa siku inakuwa ni vizuri.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mimi nilikuwa nafuata masharti hayo, nikatekeleza haya masharti kwa muda.
Sawa sawa.
Nilipotumia kama chupa 2 hivi, nikaanza kuona mwili wangu nimepata nguvu, nikapata najikuta kwamba kama nina afya nzuri kabisa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Naanza kujisikia mtu naweza nikafanya kazi bila kuchoka haraka haraka, nikaona najisikia yani raha, sio kama mwanzo.
Mm.
Sasa nikaanza kuamini kabisa kwamba dawa hii itanisaidia.
Mm. Sawa sawa.
Nilipoendelea kuitumia mpaka nimemaliza ile dozi, nikaona kwamba bado nina haja ya kuongezea ile dawa.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nimekwama sehemu kwamba kwa sababu niko mbali na pesa zenyewe zinapatikana kwa shida, mimi mwenyewe hali yangu ngumu ya kimaisha, basi sikuweza kuipata ile dozi nilikuwa naitaka kwa ukaribu, kufuatana na mfululizo wa kuendelea na tiba yangu.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa hapo ndio baadaye tena nikakaa kama mwezi mmoja na miezi miwili, ilipomalizika dozi yangu ndio ikabidi nitoke tena niende nifuatilie tena.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nikafika pale nikamkuta mama yule akanisaidia ile dawa, nikaanza tena kuitumia.
Mm.
Sasa katika kuitumia ile dawa hivi sasa hivi nimetumia, imebaki kama chupa kama 3 hivi.
Mm.
Sasa kama zile chupa 3 ambazo zilizobakia ikabidi nifanyeje? Unga ule ukawa umeisha.
Mm.
Sasa na unga ule ukawa umeisha na zile dawa inabidi lazima uitumie pamoja na ile unga ili uweze kufanya kazi vizuri mwilini.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa nikakwama. Basi niliposikia tu bwana kwamba anakuja huku, ikabidi nifunge safari nije nione naye ili nimalizie tena tatizo langu.
Mm. Ndio umekuja leo sasa kwa ajili ya kukutana naye tena.
Ndio nimekuja leo sasa. Nikutana naye kutokana na nimuelezee kutokana na hali halisi jinsi ambavyo maendeleo yangu inafikia hatua gani.
Na mwanzo ulichukua dozi ya chupa ngapi?
Mwanzo nilikuwa chukua chupa 4.
Chupa 4.
Nilifuatia nayo chupa 4.
Ah, jumla dozi 2 manake.
Dozi 2.
Oh. Na tatizo lako lilikuwa limechukua muda gani mpaka sasa hivi?
Huku nyuma tatizo langu limechukua kama muda wa siku nyingi sana.
Siku nyingi.
Nimenianza hili tatizo sio tano, sio tano, sio tano.
Inaweza kafika miaka 5, 10, 3, 2,
La, hapana, hapana. Hiyo miaka 20.
miaka 20. Ah, mingi sana. Mingi sana.
Miaka 20. Tatizo langu limeanza toka tarehe mwaka 1994.
94. Kwa ni zaidi ya 20 basi.
Zaidi ya 20.
Mm.
Sasa ndio maana hata mimi mwenyewe nikakiri kwamba kwa sababu matatizo yangu haya ni ya muda mrefu, kwa vyovyote hii dawa inanifaa, kwa sababu mpaka naweza nikanywa alafu nikajisikia kidogo najisikia huweni, basi nikaamini kabisa kwamba hii dawa inasaidia.
Mm. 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 Sawa sawa.
Isipokuwa sasa uwezo unakuwa mdogo, ndio unaleta tatizo la kunifanya ili kusudi niende na mfululizo wa kuweza kuitumia hii dawa mpaka nijisikie kwamba sasa hivi ni mzima kabisa.
Mm. Ndo naleta tatizo. Sawa sawa. Mm. Unatoa ushauri gani kwa watu ambao hawajatumia 4A9?
Mimi binafsi ningewashauri ndugu zangu ambao wenye matatizo mazito kama yangu au kuzidi yangu, maana watu tunazidiana, kweli waonane na Dr.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mpapai ili waweze kupata tiba za 4A9.
Mm.
Ni dawa kwa kweli inasaidia, inaleta matumaini.
Na serikali unaishauri vipi?
Na serikali labda pengine tu ningejaribu kuishauri serikali kwamba
Mm.
wao watoe mchango kwa Dr.
Mm.
Mpapai ili kusudi yeye aweze kupata nguvu na uwezo wa kuweza kuikamilisha ile dawa kiutaalamu zaidi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kiutaalamu zaidi. Maana kwa sababu sasa hivi hapa kwa mfano sasa ukikosa unga maana yake huwezi kutumia ile dawa.
Mm. Mm. Huwezi tumia dawa. Mm.
Ukipata dawa unga ile dawa kama ukikosa huwezi kutumia ule unga.
Mm. Mm.
Labda ndio sana unaweza kutumia kwa sababu ule unga ni vitamin.
Sawa sawa.
Kwa namna nyingine unaweza kutumia ya kawaida tu, lakini si kwamba inatibu.
Mm. Mm.
Lakini kama ingekuwa wameoboresha, serikali ingeoboresha kwa kutumia labda pengine kiutaalamu zaidi, labda pengine vidonge,
Mm. Mm.
ile vingesaidia, kwa sababu Ingepunguza ili kazi ya yule anayeumwa, kumpunguzia matatizo yule anayeumwa, jinsi ya kuweza kupata dozi vizuri zaidi.
Mm. Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa.
Na wakati mwingine mtu amesafiri njiani, kwa mfano anasafiri njiani, hana moto wa kuchemsha ile dawa, atafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Ndio hapo penye kikwazo, hana moto wa kuchemshia ile dawa nani uji, ili aweze kuitumia ile dawa.
Ndio Mm.
Sasa pale ndio panapoleta kwamba mtu pana upungufu wa hii dozi, na inatakiwa dozi uitumie mara kwa mara.
Sawa sawa. Mm.
Sasa kwa kutumia unga wa system hii kidogo, tungeomba serikali ijaribu kumsaidia huyu bwana ili aweze kupata nguvu za kuweza kupata vifaa vya kuweza kuibadilisha yeye namna mhudumu au mgonjwa aweze kuipata kwa njia, hawezi kuitumia kwa wakati wowote ule, kama dawa hizi zingine za hospitali.
Mm. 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 Sawa sawa.
Mimi ushauri wangu utakuwa ni huo.
Na ushakutana na dokta mara nyingi, huduma zake ulizipokeaje? Huduma za Dokta Mpapai.
Kwa huduma za Dr. Mpapai, mimi mwenyewe binafsi nimeshakutana naye mara moja safari ya kwanza.
Mm. Sawa sawa.
Huduma zake ni nzuri, kanipokea vizuri.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye ni mchangamfu, anakuelekeza matatizo yako bila matatizo yote, na anapenda wewe uwe muwazi kwake ili aweze kukusaidia zaidi.
Mm. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kutoa, anapenda wagonjwa wake wawe wawazi kwake ili kusudi waweze kupata huduma nzuri zaidi.
Mm. Na kwa Dokta Mpapai na Dokta Msigwa unawashauri nini hasa na wao pengine?
Mimi Dr. Mpapai na Dr. Msigwa, mimi ninawashauri kwamba labda pengine niwaombe tu pamoja kwamba tunajaribu kuomba mara kwa mara huduma hii itupatie hueni sisi ambao wagonjwa ya kupunguza angalau gharama, kwa sababu unajua pamoja kwamba hii dawa kwa kweli ukiangalia ina gharama kubwa sana,
Mm. Sawa sawa.
lakini hata hivi kwa mtu mnyonge kama mimi wa hali ya chini, namna kupata pesa za kuweza kujitibia ili uweze kupona kwa wakati mwafaka inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Sawa sawa.
Halafu mimi ningewashauri kwamba matawi yajaribu labda kuongezeka kwenye vituo,
Sawa sawa.
ili kusudi watu wapate tiba hizi kwa urahisi zaidi,
Kuwe na vituo vingi zaidi.
kuwa na vituo vingi zaidi, kama vile dispensary, wangefanya kama dispensary kwamba mtu wakati wote anaweza kufika pale akapata dawa na akapata tiba bila matatizo.
Ah. Mm.
Mimi ningewashauri kitu kama hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mzee, kwa kweli nashukuru kwa ushirikiano wako na mazungumzo yamekuwa mazuri. Ushauri uliotoa utaufikisha na naamini utafanyiwa kazi. Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Sasa.
Na sasa tupo katika kijiji cha Kiberege, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Na hapa tupo na bi mkubwa ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao waliotumia 4A9, na kamera yetu ya 4A9 imepata bahati ya kukutana na huyu bi mkubwa. Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba.
Habari za hapa?
Kazi za siku tu.
Salama. Habari ya uzima?
Jambo.
Vipi vijana?
Jambo.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Ndiyo. Labda samahani mama, sijui unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Habibi
Wewe unaitwa Habibi. Habibi binti nani?
Ngwende.
Habibi binti Ngwendela. Wewe ni mkazi wa hapa Kiberege?
Nimekuja tu kuja kutibiwa, mimi naishi Songea.
Unaishi Songea. Mimi naitwa Sandali Ali Saidi Milasi, ni mtoa huduma wa 4A9 Medicine. Labda leo tumepata bahati ya kuja kuonana na wewe bi mkubwa.
Ndio.
Bi mkubwa, wewe ulikuwa unasumbuliwa nini labda?
Mimi zaidi sana nilikuwa nasumbuliwa mama yangu ugonjwa wa saratani kwenye kizazi.
Ndio. Saratani ya kizazi. Ndio, ndio.
Kwa kweli baada ya kuanza kutumia dawa hizi hapa
Kidogo afadhali. Lakini kabla hujatumia dawa hizi za 4A9, nafikiri mwanzo ulipima na ukagundulika
nikapima, nilipima Peramiho, nilipima Peramiho hapo nimeenda mpaka Muhimbili Kilombero.
Songea mpaka Muhimbili. Lakini sasa ina muda gani tatizo labda lina muda gani mpaka kufikia leo kuchukua hii dawa ya 4A9?
Kwa kweli ninaposema huu hapa ndio mwaka wa pili.
Mwaka wa pili tangu upimwe mpaka sasa hivi. Maendeleo tangu ulipoanza kupata huduma hizi za 4A9 na kule nyuma, unaona utofauti gani kati ya 4A9 na kule ulikotokea?
Kwa kweli kama ingekuwa toka nimeendelea toka muda ule kunywa hizi dawa, najua Mwenyezi Mungu angenisaidia. Kwa sababu kipindi hiko nilikuwa nasumbuliwa sana humu, nilikuwa nanichoma choma sana, hapo zile sehemu hapo nilikuwa nasikia muda wote inauma sana, utafikiri sindano inachoma.
Angekusaidia.
Lakini baada ya kunywa hizi dawa nikaona tu humu unakuwa hata kwenye kitovu, kwa sababu nilikuwa navuta Inakuja kwenye chini ya kitovu.
Ndio, ndio.
Baada ya kutumia zile nikajikuta nafuu sana. Sasa baada ya kusimama ndio hali ngumu kama hii ndio ikawa inajitokeza polepole naiona.
Ndio. Labda dawa umetumia kiasi gani? Maanake 4A9 dawa dozi moja ni chupa 4, sawa sawa na chupa 4 ndio dozi moja.
Ndio.
Labda mpaka hapo ulipofikia sasa hivi umetumia kiasi gani cha dawa? Ni chupa 2 labda au moja?
Chupa zote ni.
Ulishatumia zote nne. Sawa. Mama, umesema una matatizo ya saratani ya shingo ya kizazi na tatizo hili limeanza tangu mwaka jana, sasa una mwaka mzima. Lakini vipimo ulifanyiwa kule Peramiho Songea na hata Dar es Salaam Muhimbili. Kabla hujatumia 4A9, ulishawahi kutumia dawa za hospitali?
Nilikuwa natumia.
Ndio.
Nilikuwa nachoma sindano kila ninapokuwa nachoma sindano napata na vidonge. Au mpaka tunjua hapo mpaka nikaenda ku theater kwenda kusafisha.
Kusafishwa, ndio.
Nikaonekana nilipofika pale nikajikuta hali bado inaendelea. Na tabu sasa palipobakia panapoendelea zaidi sana kwenye pale kwenye kizazi hapo na chini ya kitovu. Ndio panapo, lakini katika sehemu nyingine kidogo naisikia nafuu.
Labda unashauri nini kwa hawa watu ambao waliotengeneza hii dawa ya 4A9, Dr. Msigwa ambaye yeye ndio mwenye dhamana ya 4A9, unamshauri nini? Labda huduma ziendelee au labda huduma tusitishe, labda unashauri nini au bei kubwa?
Sasa hivyo kwa sababu ndio kama hivyo bei kubwa, lakini kama ingekuwa hivyo ilibidi niende, kwa sababu pale kwenye kidonda pale bado pananiuma. Hapo mimi mwenyewe hapo nikinani hapo na mpaka napashika sehemu zile panaponitatiza. Hapo kwa upande huku na ila kwa upande wa kulia ndio inaniuma mpaka sehemu za sina raha.
Huyu ni mama, yeye ni mwenyeji wa Songea, amekuja Ifakara au Kilombero kwa ajili ya matibabu, na bahati alipofika hapa akasikia kwamba kuna tangazo, wanatangaza dawa ya 4A9 Medicine, ambapo tatizo lake kubwa ni saratani ya shingo ya kizazi, na mpaka sasa hivi ana muda wa mwaka mmoja. Na hata hivyo sasa hivi ametumia dawa ya 4A9 kiasi cha dozi moja, na maendeleo ndo kama mlivyomsikia ushuhuda wake ambao ameutoa kwamba anaendelea vizuri, na hata hivyo leo hii ameahidi kwamba anategemea achukue tena dawa ili aendelee na huduma hii ya 4A9. Mama, labda turudi kwako, unaishauri nini serikali labda?
Sina shauri ni
Serikali kwamba labda serikali wamfungie Dr. Msigwa asifanye kazi au labda aendelee na huduma, wewe unashauri nini labda?
sasa ingekuwa na nini inabidi aendelee na huduma. Hata sisi sijapona inabidi aendelee na huduma.
Ndio, ndio. Eti Mama, kama mnavyomsikia, mimi napenda mama nikushukuru sana. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu akipenda basi utaendelea kuwa na afya njema kama mwanzo.
Inshallah.
Kwa hiyo karibu sana kwenye ofisi zetu za 4A9, na 4A9 itakuwa inajaribu kupitia kila pale inapowezekana kuja kukujua hali yako inaendeleaje.
Asante.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Haya. Kaka, habari?
Mzuri,
Salama salama. Kaka, mimi naamini wewe ndio muuguzaji wa huyu dada.
sawa, ndio.
Je, dada ana muda gani ili tatizo lake, ingawa mwenyewe amesema?
Kwa kusema kweli, jinsi tu alivyoelezea baada ya kutoka Songea na kuja hapa, kwa hiyo alituambia kwa yeye ana muda wa miaka 2 katika ugonjwa wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Labda tangu aje hapa ana muda gani?
Tangu aje hapa sasa hivi ana takriban kama miezi 4.
Miezi minne.
Miezi 4.
Kaka, wewe ndio shuhuda ambaye ulioweza labda kujua pale alipokuwa mwanzo wa tatizo lake mpaka hapa ambapo amefikia na kuweza kumshauri kuchukua hii huduma ya 4A9. Unamuonaje hali yake labda?
Kiwastani kwa maelezo yake jinsi tu anavyotugea au anavyotuambia kwa yeye sasa hivi kidogo ajambo ajambo baada ya kutumia hii dawa.
Ndio.
Lakini tofauti na vile mwanzo ambavyo kabla hajatumia hii dawa, kwa hiyo ilikuwa na tatizo kidogo, lakini sasa hivi kidogo anajisikia afueni.
Wewe kama wewe unaona ni kweli ana ukweli labda kutokana na ile hali yake ya mwanzo na sasa?
Kulingana na maelezo yake, kwa sababu yeye ndo ambaye anayotatiza au tuseme ndo ambaye anayeumwa. Kwa hiyo kulingana na maelezo yake kuwa kidogo afueni, hata mimi nashuhudia, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo yeye alikuwa havifanyi kwa vitendo, lakini sasa hivi kidogo anajaribu kuvifanya vile vitendo.
Ndio.
Kwa mfano, maana mambo ya kula yeye alikuwa hapendi, lakini sasa hivi kidogo anajitahidi.
Hey.
Naona na vitu vingine.
Ndio. Kaka, kuna misemo njiani au labda mitaani watu wanaizungumzia dawa hii ya 4A9. Wewe unaizungumziaje dawa ya 4A9? Labda ni dawa ambayo kweli inaweza ikasaidia au labda iwasaidii watu, au wewe una maoni gani juu ya ratiba hii?
Mimi kiwastani jinsi tu labda watu walivyoitika katika dawa hizi, kwa mimi kama mimi, japo sijawahi kutumia, lakini najua kwa vile vile inasaidia, na vile vile mimi namuombea heri na baraka huyu Dr. Msigwa au Dr. Haji Mpapai aendeleze katika fani hii.
Ndio.
Ndiyo.
Huyu ni kaka wa dada ambaye tumetoka kuongea naye hapa punde, na vile vile yeye ndio mlezi wa huyu dada au muuguzaji.
Anafahamu moja hadi mbili ya tatizo la abi mkubwa jinsi ilivyoanza mpaka hapa alipofikia, na vile vile anashuhudisha kwamba ni kiasi gani dawa ya 49 imeweza kumsaidia abi mkubwa huyu mpaka hapa alipofikia. Na hata hivyo pia ameomba Dr. Msigwa na Dr. Mpapai waiendeleze huduma hii kwa sababu watu wengi wanaitolea ushuhuda kwamba dawa inawawezesha. Kwa hiyo anaomba taarifa zake kwamba ni vyema dawa iendelee. Kaka, labda mimi nirudi kwako.
Ndio.
Tumezungumzia swala la dada tangu tatizo mpaka hapa tulipofikia, na vile vile umeshauri kwamba Dr. Msigwa, Dr. Mpapai aendeleze hii huduma, lakini bado serikali ndio wenye dhamana. Wewe unaishauri nini serikali labda?
Serikali mimi naishauri kupitia kwa Dr.
Ndio.
Msigwa kulingana na tiba zake, mimi naona asikatazwe manake kuendeleza hizi dawa kwa sababu zinawafaa watu wengi hususan huku vijijini. Kwa sababu kwa mfano kama sisi hatuna zile pesa labda za kwenda Muhimbili, za kwenda nje kwa kwenda kutibiwa. Kwa hiyo zinatufaa sana hizi dawa ambazo zilizoko huku. Kwa hiyo mimi naona labda serikali tu iendeleze au la isikataze moja kwa moja kwa Dr. Msigwa. Ndio.
Mimi nafikiri nashukuru sana kwa maelezo marefu, pole sana na kuuguza, lakini tunatumani kwamba Mwenyezi Mungu atamwezesha dada yetu kurudi katika ile hali ya uzima.
Sawa sawa.
Mimi napenda ni kushukuru sana, asante sana.
Ndio. Haya, shukrani.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Asante. Bado tupo hapa Kiberege, wilayani Kilombero, kijiji cha Kiberege. Na hapa na bi mkubwa ambaye amefika kwenye ofisi za 49 kwa ajili ya kupatiwa huduma ya 49. Mama, shikamoo. Habari za nyumbani?
Sawa.
Vipi mzee anasemaje? Anaendeleaje na shughuli zake za kila siku? Ndiyo. Mama, karibu sana. Mimi naitwa Sandari, natumai umekuja kuchukua tiba ya 49. Mama, labda kabla haujaanza tiba hii ya 49, ulikuwa unasumbuliwa na nini labda?
Mimi kabla sijaanza nilikuwa nasumbuliwa na figo. Kabla sijajua nikaenda kwanza kupima. Kwenda kupimwa nikaambiwa na figo sehemu hii ina tatizo. Sasa nilipotumia dozi, nimemaliza dozi, kakaa kama mwezi, nikaona niende Tumaini nikasema. Kwa hiyo nimefika kule nikapata dozi yote 4. Nikaona unafuu wake kidogo umenisaidia. Ndio maana leo nimeamua kuja kurudia.
Labda hili tatizo la figo lina muda gani mpaka kufikia leo labda?
Kwa kweli siwezi kusema kwa sababu maumivu yangu mimi kujua kabisa kuanzia mwaka jana mwezi wa 6. Kutokana na kipimo aliponipima kugundulika, lakini tangia muda mrefu siwezi kujua mwilini mwangu kama nilikuwa limeanza mwaka jana.
Lakini maumivu yake rasmi yalianza mwaka jana mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Wakati huo ulisha, baada ya kupata maumivu ukaenda ukapimwa, labda umepimwa mara ngapi na ulitumia dawa gani kipindi hicho unapimwa hospitali?
Nilipima mimi mara moja. Baada ya kupima nikagundulika, akanipa dozi dokta. Nipa dozi nikarudia. Baadaye akaniambia tena sasa hivi usije vipimo kupima mara mbili mbili. Kaa mpaka mwezi wa ngapi nitakuja kurudia. Sasa nilivyokaa kama miezi mitatu vile nilikuwa na bado kidogo nasumbuka. Nikaona kwa sababu matangazo kwenye redio nasikia kwa naini ngoja niende na kupata figo nikaja hapa.
49.
Unaona kwa mtoto anaitwa Mpapai nikamwangalia dokta. Ndio maana nimeamua kuja.
Labda tangu pale ulipogundulika na kutumia dawa za hospitali na baadaye ulipata taarifa hizi za 49 ukaamua kuja kwenye huduma hizi za 49. Tangu uanze kutumia huduma hii ya 49 mpaka sasa hivi tatizo lako unalipa vipi?
Mimi nimeliona nafuu. Unaona, ndio maana nimeamua kuja tena, bora Mungu atanisaidia pamoja na wenzangu mnavyokuwepo.
Labda unashauri nini Dr. Msigwa, unamshauri nini kwa sababu yeye ndio mkurugenzi wa 49. Meneja wake ni Dr. Haji Mpapai ambaye ndiye aliyekutolea huduma wewe. Wewe unashauri nini labda kwa Dr. Msigwa? Huduma labda za dawa zimekuwa ghali au labda huduma zisogezwe hapa Kiberege, au hivi labda mtoa huduma labda anawanyanyasa nyinyi kama wagonjwa, sijui labda ipoje hii.
Kwa kweli mtoa huduma hanyanyasi kuanzia watoto aliwatuma mwanzo wale mpaka hadi mwenyewe. Ila mimi namshauri atutembelee kila muda. Kwa sababu kwa sasa hivi kama mimi leo nimepata robo dozi na kwa kunisaidia sio hela kamili. Sasa je, nikimaliza hii nitapeleka tena wapi na muda huu mgumu? Ndio maana mimi nishauri hivyo.
Kama mnavyomsikia mama, yeye ni miongoni mwa watu ambao wameitumia 49, ana tatizo la figo tangu agundulike sasa lina mwaka mmoja, na Yeye hapo nyuma hakutambua kama anaweza akawa na tatizo kama hilo, lakini kwa sasa kutokana na taarifa za 4A9 alijaribu kufuatilia na akachukua dozi moja, na mpaka sasa hivi anadai kwamba hali yake ya mwanzo na sasa imekuwa tofauti. Kwa hiyo unafuu mkubwa ameupata kwa kupitia 4A9. Na hivi unavyomuona ni kwamba amekuja kuchukua dozi ya pili, kwanza dozi ya pili kwa ajili ya kujiboresha afya zaidi. Mama, labda tumeuliza 4A9 imekusaidiaje, Dr. Msigwa unamshauri nini? Nafikiri umetoa ushauri wako, lakini bado tuna serikali. Serikali labda inaweza ikafikia kipindi ikasema kwamba huduma hizi zisitishwe. Wewe unashauri nini serikali?
Mimi naishauri serikali isifanye namna hiyo, sababu na hata serikali yenyewe haiwezi kuamua hivyo, kwa sababu si wagonjwa tunapata unafuu.
Sawa sawa. Mimi mama nisikuchoshe sana na nakuombea kila la heri, kwa sababu huduma umepata, utarudi nyumbani salama, na vile vile labda cha msingi ni kuzingatia maagizo ya daktari. 4A9 inasema kwamba kuongeza dawa sio kosa, kwamba kila siku, ili mradi tu kama ungekuwa unajiweza, kwamba kila siku ikiwezekana lazima utumie nini, utumie dawa. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii, ukijiona hali bado unashauriwa tena kuja kuongeza dawa nyingine. Kwa hiyo karibu sana na naomba utusalimie huko nyumbani.
Asante.
Haya, asante.
Sasa mimi na swali.
Ndio, ndio.
Swali langu umeniambia kila siku naweza kuongeza.
Ndio.
Kwa sababu ya ziki wa muda kama huu, najua mwaka kama huu.
Ndio.
Mimi napenda sana, yani nilimuomba sana mwenzangu. Mwanzo nilienda moja nikachukua 68 kule, kwenda na kurudi mara mbili 6,000 3,000 3,000 6,000 12,000. Sasa hali hii ngumu, ndio maana nikamwambia mimi nilipomaliza nitaka kuja nisaidia nini watu kama hivi.
4A9 yenyewe kwanza inaangalia jinsi gani mgonjwa anapokuwa karibu na mtoa huduma. Sasa hivi umeshakuwa mgonjwa au mteja mzuri wa 4A9. 4A9 ina uwezo wa kukusaidia pale unapoweza wewe kukwama kipesa, utakapoleta taarifa zako kwa jamani, mimi ni miongoni mwa wagonjwa ambao nimeshatumia dawa labda dozi mbili, dozi tatu, lakini sasa hivi hali yangu imekuwa ngumu, naomba msaada kwa kupitia kwenu. Hii nafikiri lipo wazi na watu wengi wanapata msaada. Kuhusiana na taratibu za kutoa huduma, yani ukaribu wa huduma, hili ndio tunalifanyia kazi sasa, kujua kwamba watu wanapata adhabu kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine na kupoteza gharama nyingi. Mtu anataka apate dozi moja labda na robo, lakini anakuja anapata dozi robo tatu dozi kutokana na pesa nyingine anatumia nauli na kula njiani labda. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa maoni hayo, na sisi tupo mbioni kulishughulikia hilo kwamba hapa Kiberege apatikane mwakilishi ambaye ndiye atakayewezesha kijiji au kata hii ya Kiberege muda wote watu kupatiwa huduma. Kwa hiyo mama, kuhusu hilo wewe usijali, 4A9 inakaa na watu wao, kazi yao kubwa ni kujua kwamba watu wanaishi vipi na wasaidiwe vipi. Kwa hiyo mama, mimi nashukuru kwa ushauri na nafikiri Dr. Msigwa yeye ndio mkurugenzi, basi akipata taarifa hizi basi atajua jinsi gani ya kufanya.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Asanteni sana.
Blasius Kamkaki, nimetokea Mang'ula B.
Eh, Mangula B.
Nimewahi kutumia dawa ya 4A9 kidogo, ilikuwa inaendelea kunisaidia.
Ulitumia dawa 4A9. Ulitumia kiasi gani?
Nimetumia dozi moja.
Dozi moja ya chupa 4.
Eh.
Oh, tatizo lako lilikuwa hasa nini? Tatizo lako hasa lilikuwa nini?
Nilikuwa ni mwathirika.
Eh?
Nimeathirika.
Umeathirika eh? Hali ilikuwaje hapo mwanzo?
Hali kwa kweli ilikuwa mbaya na sasa hivi kidogo naendelea vizuri.
Ilikuwa mbaya kivipi? Hebu weka.
Yaani ilikuwa mwasho, nguvu sina. Kufanya kazi siwezi, kula sili vizuri.
Ulikuwa huli vizuri na mwasho.
Sasa hivi safi kidogo. Hakuna yote hapo.
Mwasho ulikuwa unakusumbua.
Vibaya sana na vipele kabisa.
Na tatizo jingine labda katika hilo masuala ya ganzi ilikuwepo, bado ipo kiasi.
Hali na ila ganzi bado ipo. Bado ipo.
Kabla ya hapo ulikuwa unatumia dawa gani?
Nilikuwa situmii dawa yoyote. Nakunywa tu vidonge vya hospitali hivi.
Vidonge vya hospitali. Vilikusaidia kiasi gani?
Havija, kwa sababu situmii vipimo, natumia tu nikienda kupimwa nasema oh, wewe endelea hapa tu.
Uliwahi kupima CD4 kabla?
Nimepima, nilikuwa na 250. Sasa hivi sielewi kama ngapi, sijapima.
Baada ya kutumia, kabla ya kutumia 4A9 ulikuwa na 250 na baada ya kutumia 4A9 hujapima.
50. Sijapima.
Aha. Sasa unajisikiaje hasa?
Kweli kidogo sijambo tofauti na kwanza.
Kilichokuwepo hasa ni nini na sasa hivi hakipo?
Kilichokuwepo sasa hivi hapa ni nguvu ninayo sasa hivi, akipo sana hapa nani ganzi kwenye uti wa mgongo.
Yani kabla ya 4A9 vilivyokuwa vinakusumbua hasa mwasho,
Mwasho, upele na kukosa nguvu.
kukosa nguvu na hamu ya kula. Lakini baada ya 4A9 kutumia dozi moja
Ndio vitu vingine vingi vimepungua, vimebaki vichache sana.
Na vizazi vingine hatupate watoto
Na ulitumia dozi wakati gani?
Kuanzia mwezi wa sita, tuseme wa sita mwezi mmoja tu.
mama labda sawa, kumbe unakuta ule mfuko wa uzazi umechegama,
Mwezi wa 6 mwaka jana? Ah,
Sijarudia tena kulingana na uchumi wenyewe.
haujakaa sawa sawa, chegama katika
tatizo ni uchumi. Lakini tangu wakati ule bado uko na nguvu zile zile.
Kidogo naendelea vizuri.
sasa yenyewe inatokana na madawa haya tunakula na kuweka
Sasa mwenzangu ndo karudi tena nyuma kidogo kwa sababu ya dawa zingine tena hela hakuna.
inaenda kuegamisha kifuko cha uzazi.
Mwenzao, yani una maana mkeo.
Lakini wakati huo inaweza kawa ile mishipa ya uzazi
Oh, yeye yuko wapi sasa?
Hivi kwa shamba nimekuja mimi tu.
Yuko shamba.
imeziba. Sasa pale hata ufanye nini
Shamba ni mbali kutoka hapa?
Mbali masaa 4 kwa basi.
haipatikani
Masaa kwa baiskeli. Okay.
Wakati mwingine kile kifuko cha uzazi sio kuchegama, kimegeuka kabisa, kimeangalia chini.
Yeah.
Sasa kama hivi mvua ikinyesha kwenye
Katika hili unatoa ushauri gani au una maoni gani?
imeingia ndani, si maji yanamwagika nje.
Mimi ushauri wangu ningeomba wahudumu mngetupunguzia dawa bei, alafu mtuuzie jirani na sisi tulipo.
Na sasa ile kile kifuko cha uzazi kingine nacho kimekuwa kigeuka, kinakuwa kama bati. Mvua inapokuja, mnanielewa vizuri?
Ipunguzwe bei na iuzwe jirani na nyinyi.
Mvua inapokuja haiingii ndani,
Kutoka hapa Mang'ula mpaka Ifakara nauli shilingi ngapi?
Nauli hapo kwa sasa hivi shilingi 20 kwenda na kurudi.
maji yanamwagika huko kwenye pembeni, pale hamna kitu.
20,000 kwenda mpaka
10,000.
Sasa hii kawaida
10,000 mpaka Ifakara.
Kwenda na kurudi.
tunainua kile kizazi kinainua au kinageuza, kinarudi nafasi yake.
Oh. Basi kaka, nakushukuru kwa ushirikiano wako.
Kama ni mishipa, kama kifuko kile kimekaa sawa sawa,
Nafikiri ukimwona dokta mnaweza
Alafu lingine tungeomba daktari angetutafutia na vipimo ambavyo vile vya kuangalia CD4 inaenda vipi, viwe kwenu.
pale inakuwa kwenye ile mishipa inazibua, kwa hiyo inakuja inakuwa wazi.
vipimo vya CD4 viwe
Kwa hiyo
Viwe kwenu.
kwetu,
kizazi kinakuwa kiko sawa sawa.
Maana hospitalini ukienda nakwambia wewe tumeshakuandikia vidonge endeleaga.
Kwa hiyo kupata mimba hii ni rahisi kweli,
Kwa hiyo wanakuwa hawana muda wa kupima pima.
kwa kuwa alisha kupima hataki kupima tena.
na kama si mke wako kwa makini, na mtoto atakayezaliwa atakuwa wa sura yako.
Wanaokatalia.
Basi tutafikisha huu ujumbe na uongozi mzima wa 4A9 utaangalia namna kufanya ili tupate vipimo vya CD4 kwa ajili ya watu wanaotumia 4A9.
Sasa dawa hii usifanyie masiara, kwa kweli inazibua. Sasa kwa kina baba ndio inauma, ndio maana kuna viuno vinauma sana, hii inaenda kuzibua mishipa
Tutashukuru sana.
Sasa wale wenye viuno vinauma sana, vinabana sana, na ninazururu kutwa
Asante.
Mimi naitwa Kalista Mwambaluka.
nzima, hata hospitali nyingi sipo, lakini madaktari
Kalista,
Mwambaluka.
wanazitafuta.
unatokea wapi?
Sasa kwa sababu wanataka kulinda biashara zetu,
Sasa hivi nimetokea Kisawasawa
Kisawasawa.
ni maslahi ya watu
Kisawasawa ni kitongoji gani?
dawa hii.
cha nini kwa Nkamange.
Na nyinyi mliokuwa mmebahatika kunywa dawa hii mapema mtajua,
Kakamangi. Hapa hapa Mang'ula.
Pale nyuma kabla mjafika Ichonde.
Nyuma ya Mang'ula.
Nyuma ya Mang'ula.
manake wale waliopona watawaambia kwa nini kuna dawa hii.
Kwa hiyo ulisikia taarifa za ujio wa dokta huku ukajikongoja ukaja.
Na visiwa visiwa sana.
Nikajikongoja asubuhi ndo nikaja.
Sawa sawa.
Sasa humu kwenye vijiji
Mama, wewe tatizo lako hasa ni nini?
watapewa watendaji, watapewa hawa, akifika Mpapai msimu.
Hii tatizo langu nilikuwa naona kama kuna pressure hivi, kwa sababu nikisikia kitu nakuta jasho inanitoka sana, mioyo inaenda mbio.
Sasa kwa sababu ya umaskini wa akili tulionao sisi, mtu anaheshimu 50,000 amdhibiti Mpapai, watu wengi wasipone.
Alafu tatizo lingine ambalo siku nyingi nilikuwa nimefanyiwa operation karibu mara mbili, bado naona ule mshono unanisumbua.
Na mimi siwafichi, nawaambia kabisa, maana Mpapai shaniua. Niko mdomo nikifa leo mimi naogopa.
Sasa niliposikia hizi dawa matangazo, nikasema ngoja niende nikajaribu kunakuwaje.
Basi utakuwa umenisaidia, dhambi yangu yote utachukua wewe, mimi naondoka. Kwa dini yangu inavyoniambia, ukiniua basi umejisaidia, mimi naenda peponi, wewe unaenda motoni, subiri kiama chako.
Na pengine ilikuwa hii mirija inauma sana. Kwa hiyo nilikuja hapa tarehe 8 ya mwezi wa 7 nilichukua dawa.
Tusishiriki, ndugu zangu, tusishiriki kwenye hili.
Tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka jana.
Sisi sasa hivi kwenye HIV wale wenye ugonjwa wa ukimwi, kila siku nawaambia
Ulichukua kiasi gani?
Sio mwaka jana, ndani mwaka jana ilikuwa tarehe 8 ya mwezi
wala msitetemeke. Na foleni hazipo sasa kwenye vituo vya afya, mnaenda mnaona, mbona wanapungua, wanaenda wapi?
nafikiri 12.
Mwezi wa 12.
Kama hii haitibu wanaenda wapi? Hapa nimeandika
Ulichukua dozi kiasi gani?
Nilichukua nusu dozi
huongeza kinga CD4,
Chupa mbili manake.
chupa mbili.
huondoa virusi vinavyosababisha ukimwi, huondoa saratani ya shingo ya kizazi wanajikansa.
Sasa nikawa nangojea labda mwezi Januari nitatokea nije nimalizie hiyo dozi.
Sasa kama wanabisha, mbona wanikamata? Wanikamata basi.
Nikagundua ndio hiyo wamesema wewe mpaka tarehe fulani, ndio nimekuja nije nichukue tena dozi nyingine ili nimalizie.
Kama dawa hii haifanyi kazi, wanikamata. Siogope, nitachukua mke wake, mama yake, baba yake, waambie kaeni hapo msikaa.
Unachukua dozi au nusu dozi?
Kutokana na uwezo wangu sasa.
Kama hajaenda shamba.
Unachukua nusu dozi. Sawa sawa. Sasa tatizo lako lilikuwa na muda gani hasa tangu limekusumbua?
Foleni zinapungua, twende sasa tupate huduma kama kuna watu kama foleni ilikuwa ya ukimwi.
Kama hili la kuuma kwenye mshono kwa kweli ni muda mrefu tu, toka
Mimi wakati ule wanijui kabisa, nilikuwa naenda tu na
Inaweza ikachukua miaka mingapi?
tuseme hata 7, kwa sababu toka 2000 nimefanya operation ya mara ya kwanza, 2004 nikafanyiwa tena operation ya mara pili.
kalia iko siku utawapunguza hawa. Wewe ngojeni. Iko siku mimi nitawapunguza.
Kwa hiyo najisikia bado palikuwa
Mwaka jana mwezi wa 5 niliwaanza
Kwa ni kama miaka 10 na tangu
pana
wanaoishi na virusi vya
2000 mshono wa kwanza. Ina maana mpaka sasa hivi ni miaka 13.
kila dawa hii.
Oh, pole sana.
Hii mnaikula wote hii. Humu mna dawa humu, vitu vyote viko humu.
Na wakati huo hujafanyiwa operation, tatizo lilikuwa ni nini?
Ukimwi iko humu, sijui kisukari iko humu, kansa iko humu.
Mara ya kwanza nikawa nasikia panauma hapa.
Wewe usihofu, kula kwa raha tu.
Baada ya kufuatilia vipimo ikaonekana ni appendix.
Sasa hivi vituo vya afya vyote wilaya Ulanga na Kilombero wamepungua.
Ikatolewa ikawekwa mchanga. Maumivu yakawa bado. Nikaenda 2004 nikaambiwa nifanyie tena operation, ikaonekana kama utumbo ulijikunja.
Kidonge kile kidonge kile cha ARV, anayetumia kile kidonge cha ukimwi asitupe hata kidonge chochote cha hospitali usitupe.
Kwa hiyo walitoa pale kwenye utumbo nika.
Kwani kazi yetu sisi tumeshaifanya hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwangu najisikia maumivu kila ninapokaa, hata ninapotaka kunyanyua ndoo labda lita 10 hivi nanyanyua kwa sababu ni mama.
Tunaichukua ile dawa ulionayo ile ya hospitali tunaigeuza,
Sawa sawa.
Lakini najisikia maumivu.
tunaondoa kwenye ile chemical, tunaingiza hii dawa kama mitishamba ile ile sindano iliyopigwa ile.
Sasa kuna jingine ambalo unasema ndio hivyo, unahisi kama pressure,
Wewe hata kama una sindano yako inapigwa kila siku, wewe pigwa tu, lakini ipo siku utaiacha. Wale wa muda mrefu utaiacha mwenyewe.
unatoka majasho. Hebu tupe uhalisia, ulivyotumia 4A9 Pata mabadiliko gani katika mwili?
Kuendelea kumeza dawa, na kidonge Kunywa tu kinaweza, usiache hata siku moja.
Sasa hivi nasikia nafuu, ni mara chache sana inanitokea.
Najua kisukari, kansa, presha, BP, sijui nini, kidonge chochote.
Mara chache, maana nilikuwa hata humu nasikia ganzi.
Sisi dawa hii itaingia kwenye mwili wako,
Ganzi kwenye
Kwenye mikono
ikaondoa ile sumu kwenye utachukua kile kidonge
mikono, kwenye miguu. Sasa hivi naona kama
ile ganzi ikafa.
kitaingia kwenye mwili yenyewe, kinabadilisha.
Kwa maana hiyo basi ungekamilisha dozi nzima, mambo angeweza akaenda vizuri
Kwani vidonge si mitishamba
yangeenda
zaidi.
au nyinyi mnafikiri
vizuri.
mitishamba? Sasa wale wameweka dawa, kila dawa unaikula wewe kuna dawa mbili.
Hii nafikiri itakusaidia ukiongeza dozi.
Ukila Panadol ujue kuna dawa mbili. Kuna dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa mle kwenye Panadol au maumivu ya mwili ya homa, lakini kuna dawa inayotunza dawa.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaweza kukusaidia. Ya, tatizo jingine hasa zaidi ya hilo,
Nilikuwa nikila labda pilipili au dagaa, nasikia kuna kwangua humu tumboni.
Ni hapa simuogopi hata mtendaji kama yuko hapa, mwenyekiti wenu, mwenye mjumbe wa serikali, ni wote wadogo zangu wa dawa hii.
unasikia moto tumboni.
Tumboni kuna moto, kuna kwangua, kama vile kama hizi aspirini nilishaacha muda mrefu, nilikuwa nikimeza na zenyewe nazisikia nikahisi labda ni vidonda vya tumbo.
Taniheshimu. Kwa hiyo niwaombe msiwe na hofu. Wanaosema dawa ya 49 si dawa, hawa wameroga.
Kwa hiyo niliacha kabisa aspirini, simezi.
Tena wamerogwa kweli kweli, na mchawi wake aliyemloga kafa.
Sasa ulivyotumia 49
Kweli nimetumia kwa nini sasa hivi hata ninapokula ya pilipili sisikii hiyo hali.
usikie. Kwa hiyo unatupa tafsiri kwamba ulikuwa na tatizo la ulcers ama vidonda vya tumbo wanavyosema wenyewe.
Nafikiri inawezekana.
Manake pilipili ni sumu kubwa kwa hivyo vitu.
Ndio.
Ganzi imeisha kidogo.
Ganzi inaisha, sio kama ni mwanzo. Ganzi inaisha.
Sasa basi, pole sana. Tatizo jingine pengine ambalo ulikuwa unalihisi linakusumbua sumbua zaidi ya tumbo
Mimi ni tumbo.
ni tumbo tu.
Hii ya kusema nastuka labda kwa matatizo, labda ninapopata tatizo, ninapolisikia tatizo kwamba maana nilipopata habari ya kwanza nilipofiwa na mama ilinistua sana, nikajisikia ndio hiyo ganzi inanijia, mwili unachemka. Nilipokuja kufiwa na mume wangu napo hiyo hali ilirudia tena.
Kwa hiyo ndo hali ikazidi sasa. Tatizo ndo lilianzia hapo. Na ilikuwa inakutokea mara ngapi kwa labda kwa mwezi au kwa wiki, hali ya kupandwa kwa pressure na majasho na maganzi hayo?
Yaani ninapokaa kama hivi sasa hivi naweza nikakaa nikahisi kwamba kuna kitu fulani, naisikia tu hiyo hali ya jasho inakuja.
Basi. Lakini baada ya kutumia 49 ikawa
Jamani, tuna sio mbaya tukiwapa nafasi sauti
Naona inapungua sasa, ndio maana naona bora nifuatilie hiyo dozi. Kweli ningekuwa na uwezo nichukue tu dozi tena nzima kamili ili niendelee, kwa sababu nimeona ule muda niliochukua ile dozi, nusu dozi,
wilaya,
Mm.
labda ningeendeleza na nusu nyingine pengine, lakini naona
wilaya,
Kila mtu analalamika hali sio nzuri. Tatizo ni nini hasa?
kipato tu, hamna lolote kipato. Mtu kama
Kukosa kipato kunatokana na nini?
msiwe kwa mganga
Na nyinyi mko vijijini, nini hasa tatizo?
sasa vijijini, si maisha, si unajua tarehe kama hizi
ukiona kama kuna tatizo, ni hata mpigie kama simu mganga, muulize wa distributor mpaka unamwambia,
Zikoje?
unaangalia pesa yenyewe posho hakuna, watoto wanakudai ufanye nini?
unamfahamu, atakwambia bwana hii balaa kabisa. Na ndio maana mshukuru Mwenyezi Mungu ninatembea mikoa kwa sababu nilianza kwao.
Na mtu kama mimi sasa sina mtu mwingine wa kunitegemea, nilikuwa mzee wangu, sasa mzee ameenda. Kwa hiyo nategemea sasa, huna uwezo, naangalia nibangaize vipi ili nipate.
Hawa vyombo vyote vya redio tulianza kuwapa dawa Ifakara. Waandishi wa habari, watangazaji, au redio zote za Ulanga, Kilombero, Kilosa, Pasi, Morogoro, Abudi, tutembeze hizi dawa tukaone.
Pole sana. Ya, sasa unatoa maoni gani? Maoni yako hasa kwa kampuni yetu ya 4A9 kupitia Dr.
Kuleni nyinyi kwanza watangazaji, watu wa habari.
Msigwa na Dr. Haji Mpapai.
Mkiona hii dawa haifanyi kazi, msitoe.
Kweli mimi nasema hivi, kama alivyotangulia mwenzangu kwamba tupate tu huduma karibu.
Ikiwa inaweza kufanya kazi, naomba mtoe matangazo. Sasa hivi waganga wote niliwaambia, wilaya ya Kilombero waliotoka nje ya wilaya hii, Kilombero na Ulanga lazima waje.
Tupate huduma karibu, hata hizi nani lishe yake. Unajua wengine wanasumbuka sana kupata lishe.
No.
Wataki wasitaki wataama.
Maana tukasikia kituo cha Ifakara wanauza ule unga. Sasa huku kwetu
Wadawa hii hataki kubabaishana. Na siku hizi mnawasikia.
Hakuna.
hakuna.
Sasa hivi wananipanga kuniroga, lakini watahama.
Kama ungekuwa umeletwa mtu ana nafasi yake anachukua moja kwa moja na unga na nini anaenda kuendelea.
Kama mganga na dawa ya kweli, mimi nakubali wako kwenye vijiji vyetu.
Na serikali unaishauri vipi katika hilo?
Hao wazazi wangu kwenye vijiji Mang'ula, si Kidedesi, si Mahindi, si waganga wetu, wazazi wetu waliomo vijijini,
Mimi naona serikali ikubaliane tu na hii huduma kwa sababu haina tatizo. Haina tatizo lolote.
Sawa sawa.
dawa na
Tunashukuru Mungu awajalie tu ili tuendelee kupata huduma hizo.
huko Itete kuna bwana mmoja ana dawa ya kufunga uzazi.
Ya, pengine utanisame nilisahau kukuuliza kitu.
Itete nikamfuata. Nikamwambia nitakutangaza.
Oh, kabla ya kutumia 4A9 ulitumia dawa gani?
Dawa hii ya kufunga uzazi, hii ya kuweka wanaingiza vidole na nini vidonge.
Sana sana unaenda kununua tu vidonge unameza.
Kuna vidonge vya hospitali.
Vidonge tu diclofenac unameza, una nini unameza, lakini hamna kitu chochote.
Unapata kazi, dawa haya anakuja kusema ngoja nifunge kizazi.
Sawa sawa. Basi mama, nikushukuru kwa ushirikiano wako.
Huko Itete pale mtu mmoja pala, mama nashukuru.
Mimi nakutakia afya njema, na ukichukua hii dozi ya pili, naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yanaweza kukaa barabara kabisa.
Haya mama. Yuko mtu mmoja ukimwona parapara hivi ana dawa. Mama baba yule anakupa dawa, unafunga kwenye kiuno. Kamba ile ya dawa unafunga kwenye kiuno.
Asante sana. Babu, wewe unaitwa nani?
Inaitwa Sheikh Suleiman Mohamed Kalinga.
Sheikh Suleiman Muhammad Kalinga. Unatokea wapi hasa hapa?
Hadi sasa niko hapa Mang'ula, Tanzania miaka mingi.
Mang'ula.
Sawa. Kabla ulinisimulia kwamba ushawahi kutumia dawa ya 4A9. Pengine tatizo lako lilikuwa ni nini hasa?
Tatizo langu ilikuwa kwanza miguu moto na ganzi
Mm. Miguu ilikuwa inawaka moto na ganzi.
na mafuti yalikuwa yanauma sana. Mafuti haya ilikuwa kunyanyuka mpaka nifanye kongoa,
Mm. Magoti manake. Ulikuwa huwezi kunyanyuka.
alafu migongo ilikuwa hatari.
Mm. Mm.
Halafu kuna jamaa alinitilia sumu,
Mm.
sumu hiyo ndio nikawa naharisha sana na kutapika
Alikutilia sumu kwenye nini?
kwenye maji.
Kwenye maji.
Ehe, basi ikanihangaisha sana, karibu hospitali nimelazwa Kidete, wakaniondoa nikapelekwa hospitali ya mapadri Lumumba, wakaniondoa wakanirudisha Kilosa kama ni nyumbani kwangu kule, maana hapa ni mhamiaji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wametibu watoto, nikapata uweni pale kidogo, nikarudi hapa.
Mm. Mm.
Nilipofika hapa sasa ndio nikaanza kuona hii sifa ya yule dokta, nikasema wache niende.
Mzee usipite hapo. Mm. Mm.
Kwanza nilikwenda kwa yule dokta wa pale Posta, lakini nikaona jina lake sikulipata, wakataka kunizuga, nikaondoka.
Mm. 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 Mm.
Nikarudi nikapandisha, nikaenda zangu Kibaoni. Kufika kule nikamkuta msichana pale, kwa bahati
Mm. Mm. Una maana Kibaoni kwa Dr. Mpapai.
kwa Dokta Mpapai ndio yule binti.
Eh. Eh.
Haya mzee, nikaambia ndio hivi nimekuja. Akataja kiasi, nikaambia bwana, hapa nilipo nimo ndani ya hali mbaya sana.
Mm.
Kwa kweli alifanya kila njia, akanisaidia kwa kiasi nilicho nacho.
Mm. Ukachukua chupa ngapi?
Nikachukua chupa hii moja tu, nikashughulika nayo tena, alinisaidia na unga wa lishe, maana nilikuwa sina uwezo.
Moja. Mm. Mm. Mm.
Bibi alikuwa hayupo, yuko huko anauguza mama yake.
Mm.
Basi mimi nikawa
Mm.
najipikia asubuhi nakunywa hiyo, kwa sababu nilikuwa nakunywa kila siku mara hii
Mm. Mara moja.
baada ya kunywa maji ya alfajiri.
Mm. Sasa hiyo dawa ulichukua mwezi gani au kipindi gani?
Huu umekuwa kama siku sasa, mwezi wa pili, ulikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu,
Au mwaka huu? Oh.
lakini ikanisaidia, ikabaki sehemu tu, choo sikupata tena tabu.
Mm. Mm.
Tumbo likinyonga kidogo, nimekuja shamba, nikienda kinatoka vizuri tu. Kwa hiyo tiba hiyo niliendeleza.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile sumu ambayo walishindwa kuitibu hospitali, baada ya kutumia dawa ya 4A9 tatizo liliisha.
Tatizo likawa limepungua kabisa.
Eh.
Hivi sasa tumbo linakaa kwa muda linanyonga na kwenda natoa choo.
Mm.
Sasa nikaonelea leo bora nirudi na huku imebakia ganzi kidogo na kiuno.
Mm. Kwenye miguu. Tatizo la ganzi katika miguu lilikuwa la muda gani?
Mrefu sana, miaka miaka mingi,
Lilikuwa na muda mrefu. Lilikuwa na miaka mingi. Na magoti.
na magoti hii ilikuwa miaka mingi na kiuno.
Mm.
Kwa mfano wanasema figo ilikuwa ikiniumiza, lakini hii figo imetulia.
Mm. Mm. Mm.
Kiuno kinauma kwa kiasi nikifanya kazi kwa sababu ya uzee, ndio nikaona migongo kidogo inauma, nikilala nimelala.
Mm. Ala. Na ulikuwa huwezi kunyanyuka kabisa kwa sababu ya magoti.
Hapo kwanza ilikuwa yani, nikisema nimekaa hivi kunyanyuka hapa mpaka nishike huko huko inauma, ndio nanyanyuka kidogo.
Mm. Mm. Ndio lazima utumie nguvu kunyanyuka. Mm.
Ilikuwa hivyo.
Baada ya kutumia dawa sasa 4A9.
Alhamdulillah.